Tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 tunatarajia shule zitafunguliwa. Kwa matarajio ya serikali ya wilaya ni kuona mwitikio na wa wanafunzi kuanzia shule ya awali, shule za msingi na sekondari, wanafunzi wakiwepo madarasani. Wito wangu na rai yangu kwa wazazi, walezi na jamii ya Wanarorya kiujumla kuhakikisha kwamba hawa watoto wanakwenda mashuleni. Nami kama mkuu wa wilaya nitapita kwenye mashule kuhakikisha ule mwitikio na kuthibitisha kwamba mwitikio wa wanafunzi umekuwa mkubwa. Tayari tumeshatoa maelekezo kwa mkurugenzi na watendaji kuhakikisha kwamba wanaendelea kuhamasisha na kuhimiza wazazi kuwatoa wanafunzi kwenda kujiunga na kidato cha kwanza pamoja na shule za msingi. Lakini msisitizo wangu pia kwa wazazi wote ambao watakaofanya uzembe badala ya kuruhusu na kuwapa watoto wao haki ya msingi ya kupata elimu wakaendelea kukaa nao majumbani, tutawachukulia hatua kali. Hatutokuwa na huruma kwa mzazi, mlezi au mtu yeyote ambaye atakaye kwa makusudi atakayeamua kukaa na mtoto nyumbani wakati sera ya serikali inafahamika ya kwamba elimu ni bure. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote, hakuna kisingizio chochote cha kumfanya mzazi kuendelea kubaki na mtoto nyumbani. Lakini vile vile ninachoweza kusisitiza, hakutakuwa na aina yoyote ya sababu za kumzuia mtoto kujiunga na kuanza shule kwenye mazingira yote. Nimeshatoa maelekezo kwa walimu wawapokee wanafunzi ambao watakaokuja kesho wakiwa kwenye hali na mazingira yoyote. Tunafahamu mazingira tunayoishi. Kwa hiyo taratibu taratibu wakishawapokea manake wataanza kufanya hayo mabadiliko na maelekezo yataendelea kutolewa. Lakini cha kwanza ni wawapokee na waanze kuwafundisha na kuwapa kile ambacho serikali inachokikusudia. Lakini wito wangu pia mwingine kwa upande wa walimu, hatutarajii pia kuona walimu shule zinapofunguliwa na wao waendelee kubaki kwenye likizo. Likizo imekwisha, kazi zinaendelea, shule zinafunguliwa kesho. Tunachotarajia kuona wanafunzi wakiwepo madarasani na walimu waendelee kuwapa elimu ile ambayo ya serikali inayokusudia. Lakini kama nilivyosema, upande wa wazazi ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanawatoa watoto waende mashuleni kwa ajili ya kupata elimu. Lakini kuna jambo ambalo nataka nilisisitize na nilikumbushe kwamba wapo watoto ambao wana mahitaji maalum. Kumekuwa na utamaduni wa watoto hawa kufichwa kipindi cha ambacho wanachohitaji kwenda shule. Wapo wale watoto ambao aidha kwenye namna moja au nyingine wana ulemavu wa vitu wa viungo mbalimbali. Wazazi huwa wana utamaduni wa kuwaficha. Wito wangu na rai yangu, hata kama watoto wana mahitaji maalum, wanatakiwa wapelekwe wakaandikishwe shule. Katika wilaya yetu ya Rorya zipo shule ambazo zinapokea wanafunzi wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo mzazi yoyote ambaye atakayemficha, maana yake atakuwa amemnyima haki yake ya msingi mtoto ya kupata elimu, na sisi hatutovumilia kwenye namna yoyote. Tutachukua hatua kali kwa wale wote ambao wanawaficha wale watoto ambao wenye uhitaji maalum. Yako maeneo ambayo badala ya wawapeleke watoto mashuleni, wanachukua watoto wanaenda kuwafanyisha shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Upande wa ziwani, badala ya watoto waende mashuleni, utakuta watoto wamekwenda kwa ajili ya kuvua, shughuli za uvuvi. Lakini wako maeneo mengine watoto wanaenda kwa ajili ya kuchunga mifugo, na watoto maeneo mengine wanaenda kufanya shughuli mbalimbali za kilimo. Hili hatutolivumilia. Watu wazima waende katika shughuli za uzalishaji mali, lakini watoto jukumu lao namba moja ni kusoma. Kwa hiyo upande ule wa ziwani na maeneo mengine yote ambayo wanachukua watoto wanawafanyisha shughuli za uzalishaji mali, tutachukua hatua kali katika hili.
Hatutowavumilia. Jukumu la mtoto namba moja ni kwenda kusoma. Lakini mwisho nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta pesa nyingi katika miradi mbalimbali ya katika sekta ya elimu katika wilaya yetu ya Rorya. Ameleta pesa nyingi katika ujenzi wa shule mpya, lakini vile vile ameboresha shule zilizokuwepo. Ameleta pesa katika shule za awali, shule za msingi na pesa nyingi kwenye miradi ya shule za sekondari. Pata pesa katika mradi wa Busti na mradi wa SEQUIP. Hakika kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya ya Rorya tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuifanya Rorya iendelee kuimarika na kufanya Rorya tuendelee kutembea kifua mbele. Ndugu zangu, sisi wana Rorya tunasema elimu ndiyo mkombozi. Tuhakikisha kwamba tunasimamia, na mimi kesho nitakwenda mguu kwa mguu, shule kwa shule kuhakikisha kwamba watoto wapo mashuleni, lakini tutahakikisha tunachukua hatua kali kwa yeyote yule ambaye atakayefanya uzembe wa aina yoyote wa kutaka kuwanyima watoto haki yao ya msingi, haki ya kupata elimu. Tutasimama naye, tutachukua hatua kali kwa yeyote ambaye atakayefanya aina yoyote ya uzembe huyo.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never. Moregas English Medium School ni shule ya msingi na awali ya kutwa na bweni iliyoko wilayani Tarime katika mji mdogo wa Sirari. Shule ina mandhari mazuri na walimu wenye uzoefu katika ufundishaji na kulea watoto. Somo la kompyuta linafundishwa na mwakani 2024 tutafundisha masomo ya Kichina na Kifaransa. Miaka yote tumekuwa tukifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Katika mtihani wa taifa wa darasa la 7 mwaka huu 2023, wanafunzi wetu 44 kati ya 55 walipata daraja A na 11 walipata daraja B. Aidha, wanafunzi 10 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni. Shule walizochaguliwa ni Tabora Girls, mwanafunzi mmoja, Msalato, mwanafunzi mmoja, Rugambwa, wanafunzi watatu, Tanga Technical, mwanafunzi mmoja, Moshi, mwanafunzi mmoja, Pemba Mnazi, mwanafunzi mmoja, Tumaini, mwanafunzi mmoja na Mwadui, mwanafunzi mmoja. Ada zetu ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.